E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Ameweza bwana kushambuliwa sana na hii hapa hivi ni baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba alizungumza na Akon kuhusiana na kifo cha Costa Titch. Tunafahamu Akon aliweza kumsaini Costa Titch kwenye record label yake kwa sababu alipenda juhudi zake, mziki wake, jinsi ambavyo anapambana kufika mbali, so ile spirit Akon akaamua kumsaini Costa Titch, msanii kutoka South Africa ambaye kwa sasa hivi hatuko naye duniani. Alifariki alipokuwa akiperform jukwaani siku ya siku mbili, nadhani wanasema ni juzi la, au sio? Yeah. Kwa sasa Diamond Platnumz bwana, kuna interview hapa ambayo imeweza kupostiwa hapa na Wasafi. Alikuwa akizungumza kwamba bwana amesikitika sana na kifo cha Costa Titch kwa sababu ni kijana mdogo sana, na miaka sijui 27, kitu ambacho Diamond Platnumz anasema kwamba anamzidi zaidi ya miaka 5 6. Nitarajia kwa kibinadamu kwamba mimi ndo nitatangulia kwa sababu mimi ni mkubwa kwake, lakini mipango ya Mungu sio mipango ya binadamu, mawazo ya Mungu sio mawazo ya kibinadamu. Kwa hiyo yule Costa Titch ametangulia kabla hata Diamond Platnumz, kitu ambacho Diamond kiukweli kimemsikitisha sana. Alafu jamaa amefariki akiwa jukwani akiwa anaimba. Diamond Platnumz anasema kwamba sasa hivi ndo ilikuwa wakati wake, jamaa yuko kwenye peak. Jamaa amejitafuta kwa muda mrefu kuanzia 2020, 21, 22 hapo ndo jina lake likawa kubwa sana mpaka sasa hivi 23 watu wengi wanamfahamu Costa Titch ni nani kwenye swala zima la mapiano. Unaona bwana. Sasa Diamond Platnumz kusema kwamba amezungumza na Akon, hicho tu ndo Watanzania wakaibuka nacho na kuanza kumkosoa. Tumsikilize hapa Diamond Platnumz akizungumza.
Mara mwisho nimeongea kifo cha AKA juzi. Yaani naambiwa amekufa nini, nimestaajabu. Kwa sababu yule mdogo sana, miaka 27 nadhani. Kafa miaka 27, mimi 28. Nimemzidi miaka zaidi ya 5 hapo kwenda 6. Kwa kibinadamu unafikira kwamba tatangulia mimi atafuata yeye, maana kiumri mimi nimetangulia. Unaona yeye kadondoka juzi afu kwenye piki yake anafanya vizuri. Bwana bwana. Juzi wakati nadhani Akon nimeweza kufanya kazi na Akon. Nilikuwa naongea na Akon juzi na tukamzungumzia design alivyoanza kufanya kazi na nini wakati uko South Africa. Akon nilizungumza naye. Mzungumzia jinsi spirit yake ilivyokuwa, talent yani anapasha. Mara mwisho nimeongea naye kifo cha AKA juzi. Yaani naambiwa amekufa nini, nimestaajabu. Kwa sababu yule mdogo sana, miaka 27 nadhani, kafa miaka 27, mimi 28. Nimemzidi miaka zaidi ya 5 hapo kwenda 6. Kwa kibinadamu unafikira kwamba tatangulia mimi atafuata yeye, maana kiumri mimi nimetangulia. Unaona yeye kadondoka juzi afu kwenye piki yake anafanya vizuri. Bwana bwana. Juzi wakati nadhani Akon nimeweza kufanya kazi na Akon, nilikuwa naongea na Akon juzi na tukamzungumzia design alivyoanza kufanya kazi na nini wakati uko South Africa. Akon nilizungumza naye, mzungumzia jinsi spirit yake ilivyokuwa, talent yani anapasha. Mara mwisho nimeongea naye.
Unaona bwana. Sasa hapo akaja akaandika, mara ya mwisho nimeongea naye, maanake ananukuu maneno ya Diamond Platnumz kwamba mara ya mwisho nimeongea naye Costa Titch kuhusu kifo cha AKA juzi, mara naambiwa amekufa. Mi mwenyewe nilistaajabu kwa sababu yule ni mdogo sana, nimemzidi miaka zaidi ya 5 au 6. Kwa hiyo kibinadamu nafikiria nitatangulia mie, halafu anafuata yeye, mara he kadondoka juzi, halafu yuko kwenye piki yake anafanya vizuri. Wakati ameanza kufanya kazi na Akon, nimeongea na Akon juzi tu na kumzungumzia Costa Titch wakati alivyoanza kufanya naye kazi, namna ya ufanyaji kazi wake, anavyojituma na kuendelea. Huyo ni Diamond Platnumz aliweza kusema kwenye kipindi cha The Switch. Sasa huyu akaja akasema kwamba sasa swala la Akon linatoka wapi tena Bigi? Akaweka emoji ya kulia kasa kwamba ndo alikuwa anamsimamia. Huyu akaja akasema basi sawa tufanye, kaongea naye yeye basi noma. Kwa sababu kwamba nimeshangaa sana, yaani Mhondi kampigia Akon ili wamuongelee Costa Titch. Alo. Akaweka emoji ya kucheka sana. Kwa sababu kwamba usisikilize watu kwa wivu, sikiliza uelewe. Kwa sababu kwamba shida mnakuja mitandaoni bila kujua mambo. Okay, iko hivi. Costa Titch na Akon ni wana ukaribu sana na wanafanya hadi collab na Akon, na amewahi kumnunulia kunukuliwa akisema Costa Titch ndo king wa muziki wa Afrika.
ajaye. Na Akon na Chibu hilo sio la kuuliza, wameshakutana mara nyingi na Akon na wasanii wa Afrika wako bomba sana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba sasa wewe umekuja kuthibitisha juzi walimuongelea Costa Titch au umeleta mbambamba tu mzee. Mwingine akaja akasema Akon alikuwa ameanza kumsimamia kwenda international bro, fuatilia game ya mziki, uache kukurupuka kucomment vitu ambavyo huvijui. Pia akaja akasema mzee wa kutembelea upepo kama kawaida yake, hapo kwa Akon hapo umetupiga na kitu kizito kichwani. Kwa sasa kwamba sasa Akon sasa hivi ana upepo gani? Au ufuatilie hata mziki nini? Unakuwa kama sio fala bwana. Yakaja akasema nguvu ya Akon huijui, ndio wale mmeanza kujua mziki juzi, enzi za singeli. So cool down, Akon sio mwenzako, hata utoe nyimbo 100 sasa hivi. Kwa sasa kwamba sasa ndo ashindwe kuongea na Diamond Platnumz. Mbona mna ushamba? Diamond Platnumz anaongea na watu wangapi wakubwa? Nyie mnamchukulia poa sana eh? Yakaja akasema kwamba si alisema bosi wadogo, kwamba si alikuwa bosi wadogo, kwa hiyo Diamond Platnumz lazima apite pale. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba na AKA hakuongea chochote, kwa AKA ya kuongea chochote, leo kaongea kuhusu huyu, anatembelea tu upepo huyu. Do. Huyu hapa by the way jamani, concept ya Akon au swala la Akon kuzungumza na Diamond Platnumz, mimi nasema mimi nadhani ni kuhusiana na kwa sababu Diamond Platnumz ameshirikiana na Costa Titch kwenye nyimbo mbili. Kuna ile Fresh, kuna ile Superstar ya Costa Titch mwenyewe, Fresh ya Diamond Platnumz. Lakini pia Costa Titch akashirikiana na Mbosso ambaye ni msanii wa Diamond Platnumz. Kwa kumpata Costa Titch manake hata Akon lazima pia be involved. Kwa ni kitu ambacho kinawezekana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.